Takwimu za Umoja wa Mataifa zinadokeza kuwa Kenya ni miongoni mwa nchi zilizo na uhaba wa maji safi ya kunywa na kwamba ni asilimia 56 tu ya Wakenya walio na uwezo wa kupata maji safi. Takwimu hizi zimeikosesha serikali usingizi. Katika chuo kikuu cha Nairobi, uchafu unaonekana kuwa rasilimali kubwa, na badala ya kujaza mifumo ya maji taka, swala ambalo husababisha kuzibika na baadaye kusababisha mafuriko wakati wa mvua, chuo hiki kimebuni jinsi ya kugeuza maji taka kuwa maji safi ya matumizi. Maji taka kutoka vituo mbalimbali huelekezwa kwenye mabomba, kisha ndani ya tangi hili kusafishwa, na mwisho wa mchakato huu ni maji safi kwa shughuli mbalimbali.
And the end product has been witnessed as clean water, that is, and I'm proud to say that in this building it's 100% recycled.
So we process it and then we pump it.
Shule ya msingi ya Roslyn eneo la Gigiri imeiga mfano huo. Maji taka yanasafishwa kuwa maji safi ya kunywa.
All the water that comes always goes through a treatment plant. So make sure that the water is clean, it has been tested before it is reused.
And just changing our mindset and understanding that water is precious, so how can we find more ways to use it?
Na katibu msimamizi katika Wizara ya Maji na Usafi Winnie Guchu akathibitisha hilo kwa kukata kiu, kwani maji haya ni safi na salama kwa matumizi ya binadamu. Lakini hakikisho hilo halikumridhisha bwana huyu aliyekubali kuyanywa shingo upande na hata maji kwake yakaonekana kuzidi unga.
I hope many schools can pick up this, because one of the things that it does is to socialize children at a very early age to start learning that water can be recycled and it can be reused.
Wizara hiyo inajiandaa kwa ajili ya kongamano la kimataifa la usafi litakalofanyika mwishoni mwa mwezi huu katika ukumbi wa KICC hapa jijini Nairobi. Wadau humu nchini na wa kimataifa wataangazia changamoto za mazingira chafu. Steve Shitera, Nipashe Wikendi.